Haleluya.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
Yes.
Bwana akawaambia, nitawatangulia.
Ndio.
Mnakwenda nchi ya ahadi, nitawatangulia.
Ndio. Yes.
Mtumishi wa Mungu akaenda mbali zaidi akasema, kumbe elimu zetu wakati mwingine haziwezi kututangulia.
Ndio.
Ndio maana tumekwama mahali. Uzoefu wetu mahali hauwezi kututangulia.
Yes.
Ninaona watu ambao wanatanguliwa na Bwana mchana wa leo.
Yes.
Ninaona watu ambao wanatanguliwa na Bwana mchana wa leo.
Amen.
Unatanguliwa kazini kwako, unatanguliwa kwenye biashara yako, unatanguliwa kwenye huduma yako, unatanguliwa kwenye afya yako, unatanguliwa na Bwana.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. Hey. Yeah.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Bwana akikutangulia, hakuna kikwazo mbele yako, hakuna kizuizi mbele yako, hakuna mlima mbele yako, hakuna bonde mbele yako.
Yes. Ndio. Hakuna. Hakuna. Ndio.
Bwana akikutangulia, unakuwa salama wewe, unakuwa na uhakika.
Hey. Yes, Lord. Amina. Ndio.
Jambo limegusa moyo wangu sana.
Yes.
Anasema pesa yangu haiwezi kunitangulia,
Ndio.
PhD yako haiwezi kukutangulia. Kuna mahali uko na hivi vitu lakini bado unamhitaji Bwana
Yes.
aingilie kati.
Ndio.
Wale watu walipotanguliwa na Bwana walishinda,
Ndio.
walifanikiwa. Wengine wakaenda wakasema, tumewaona watu mijitu mikubwa, hatuwezi kuingia hapo, wametuona kama panzi. Maneno hayo ni maneno ya watu ambao hawana ulinzi wa Mungu. Lakini akaingia Kalebu mtumishi wa Bwana anayejua kutanguliwa na Bwana, akasema twendeni, ile nchi ni nzuri, ina maziwa na asali.
Yes. Ndio. Hey. Ndio. Nzuri.
Akasema bila shaka, rabakote makarabakasakata, akasema bila shaka tutaingia kwenye mji huo, maziwa na asali ni haki yetu.
Hey. Hey. Yes. Ndio. Hey.
Kwa nini Kalebu alikuwa na uhakika?
Tunaingia.
Alijua ametanguliwa na Bwana. Ni maombi yangu mchana wa leo, Bwana akutangulie, Bwana akutangulie safarini, akutangulie mawazo yako yatangulie.
Yes. Loud now. Amina. Amina Baba. Yes, Lord.
Kabla hujawaza jambo, mshirikishe Bwana akutangulie.
Amen. Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana tukasema leo mtu aje na kitendea kazi. Wangapi wanatenda kazi? Nyosha mkono wako juu. Ambao amekuja na kitendea kazi, nyosha mkono wako juu. Nilisema njoo na kitendea kazi. Kuna watu wana vyeti vizuri sana, lakini kila ukienda kuomba kazi haupati, havionekani.
Ndio. Hey.
Tunataka leo tuviombee leo, ili Bwana akutangulie kwenye ofisi yoyote, akutangulie kwenye kampuni yoyote, akutangulie.
Yes. Ndio. Amina. Yes.
Tukasema kama wewe ni dereva, njoo na ufunguo wa gari. Unakaa kijiweni masaa, hauna mteja. Bwana akikutangulia, ukipeleka mteja unarudia mteja, ukipeleka mteja unarudia mteja.
Yes. Ndio. Amina. Hey.
Bwana akutangulie.
Ndio. Yes. Amina.
Hatuwezi kuzidiwa akili na watu ambao hawana Mungu.
Ndio.
Lazima tufanye vyovyote vilivyo katika neno la Bwana, tutavitumia kama silaha.
Yes. Ndio. Yes.
Lazima ukwamuke.
Lazima. Ndio.
Mwambie mwenzako, anakutangulia nani wewe? Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 71 mstari wake kuanzia wa kwanza. Biblia inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe. Unitegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote.
umeamuru niokolewe. Yaani unapoenda siku zote umeamriwa, kwa maneno mengine ulindwe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapomkimbilia Bwana hautaaibika. Mtumishi wa Mungu Daudi wakati amejaa Roho Bwana atunga Zaburi hii anasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele.
Yes.
Kumbe kuwakimbilia watu mbele kuna aibu, maana watu huchoka, lakini ukimkimbilia Bwana hautaaibika.
Ndio.
Bwana anakuhifadhi, Bwana anakusitiri.
Amina. Ndio.
Leo shetani ameaibisha watu wengi.
Yes.
Kwa nini?
Ndio.
Wamekataa kumkimbilia Bwana. Ukikataa kumkimbilia Bwana, lazima adui ataweka kwenye kona fulani ambayo utahangaika, ambayo utataabika. Mchana wa leo natangaza kwa jina la Yesu, tumeamua kumkimbilia Bwana, tumeamua kumkimbilia Bwana, hatutaaibika, hautaaibika, hautaaibika kwa jina la Yesu.
Leo leo. Jina la Yesu. Yes, Baba. Tumeamua. Yes, Lord. Ndio, ndio. Yes, Mama. Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine tusitumie sana uzoefu wetu.
Ndio.
Mambo ya Mungu nimesema, narudia tena jamani, ni mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna wakati kweli akili zinafika mwisho, kuna wakati mawazo yanafika mwisho. Hapo ndipo mkabidhi Bwana ili ujue yeye ni Bwana wa vita.
Yes.
Wana wa Israeli wakaambiwa, hamtahitaji kupigana vita, simameni tu kauone wokovu wa Bwana.
Ndio. Amina.
Hawa Misri mnaoona leo hamtawaona tena.
Hey. Tena.
Ule ni ulinzi wa kiungu.
Ndio.
Wewe unaona majeshi yako nyuma, mbele yako kuna maji, hakuna pa kujificha, hauna silaha yoyote, lakini tamko la Bwana anasema simama tu ukauone wokovu wa Bwana.
Ndio.
Hizo shida unazoziona hautaziona tena.
Yes. Ndio.
Hayo magonjwa unayoyaona hautayaona tena.
Hey. Tena.
Hayo madeni unayoyaona hautayaona tena.
Yote. Tena. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni mtu ambaye moyo wake, tumaini lake ameliweka kwa Bwana. Ukiweka tumaini lako kwa Bwana, nataka nikwambie hautaaibika. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Kitabu cha Zaburi sura yake ya 118 mstari kuanzia wa 5, Biblia inasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitoogopa. Wanadamu watanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonishukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Wanaokutakia mabaya, wanaokuchimbia mashimo, hauwezi kupambana nao, hauwezi kupigana nao, maana huwaoni.
Ndio. Yes. Ndio.
Wako ulimwengu wa roho. Kama wako ulimwengu wa roho, nenda ulimwengu wa roho.
Yes, mama. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Yes.
Wanashindwaje wakati wao wana majina makubwa? Wanashindwaje wakati wao wana silaha kubwa?
Ndio.
Wanashindwaje wakati wao wana waganga maarufu?
Yes.
Wanashindwa kwa sababu wewe umemtegemea Bwana.
Amina.
Inasema ya kwamba macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo kuelekea kwake.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hata ninapoongea mchana wa leo, macho ya Jehova yanakimbia kimbia, yanatafuta ni nani ambaye moyo wake umemwelekea Bwana.
Hey. Yes. Yapo. Ndio. Yes.
Yanaangalia. Maana Mungu haangalii sura yako, Mungu anaangalia ndani.
Ndio. Ndio. Hey.
Mungu anajua mawazo ya mtu, Mungu anajua hisia za mtu, anaangalia wazo la ndani.
Yes. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Yale mawazo ya ndani ambayo uko nayo, unawaza nini? Bwana asifiwe.
Amina.
Je, umejitosheleza wewe mwenyewe pasipo Mungu? Hakuna mwanadamu anayeweza kujitosha mwenyewe pasipo Mungu.
Yes.
Aidha aende kwa Mungu au aende kwa shetani. Ni vitu viwili tu.
Hatuwezi kudanganyana kwamba wewe unaishi katikati. Hakuna katikati, aidha kwa Yesu au kwa shetani.
Ndio. Hey.
Ushauri wangu mchana wa leo, mtumaini Yesu, mtumaini Yesu, mtumaini Yesu.
Leo. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Baba.
Yeye ametoa tangazo, anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha.
Ndio. Hey. Tangazo. Ndio. Wote. Yote. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna TV nyingi siku hizi, kuna redio nyingi siku hizi.
Ndio.
Sijawahi sikia mhubiri anayewaita watu akiwaambia njoni mimi mhubiri nitawatua mizigo. Tangazo hili alitoa mwana wa Adam peke yake.
Hey. Yes.
Yesu Kristo, Simba wa Yuda, ndiyo alikuwa na ujasiri wa kusimama na kusema njooni kwangu ninyi nyote.
Aliye hai. Ndio. Hey. Wote.
Watu warefu njoo kwangu, watu weupe njoo kwangu, watu weusi njoo kwangu, kabila zote njoo kwangu, mimi Yesu.
Wote. Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Rebesete makarabakatamako. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Anasema mimi Yesu nitawapumzisha,
Amina.
mtapata raha.
Yes.
Sasa itieni nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni laini, nanyi mtapata raha.
Ndio. Yes.
Watu wa Mungu, hakuna raha nje ya Yesu, hakuna burudiko nje ya Yesu.
Hey. Hakuna.
Mambo yote ni ubatili.
Yes.
Nasema ni ubatili, nasema ni ubatili, nasema ni ubatili.
Ndio. Ndio. Yes, Baba.
Raha ya kweli iko kwa Bwana.
Amina.
Maana ukiwa na mizigo una mahali pa kuipeleka, ukiwa na fadhaa una mahali pa kupeleka, ukiwa umeshinda kuna mshindi mbele yako, ukiwa unalia kuna ambaye amelia kwa ajili yako. Ukimtwika fadhaa zako huyo hautaaibika.
Yes.
Hata kama wanadamu wamepanga uaibike, nataka nikwambie mchana wa leo, hayo maneno nayatangua kwa jina la Yesu.
Leo. Yes.
Hautaaibika, hautaaibika, hautaaibika wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mwimbaji mmoja kaimba akasema, shimo wamenichimbia, wamedumbukia wenyewe, shimo wamenichimbia, wamedumbukia wenyewe. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanajua wimbo?
Amina.
Nyosha mkono hiyo wanao huyo wimbo. Wako wengi hawa. Waimbaji tuko wengi, si waimbaji.
Ndio.
Watu wa taaluma hii tuko wengi. Hebu nyosha mkono tena, waimbaji wenzangu. Haleluya.
Hey. Ndio.
Ukichimba shimo kwa mtu wa Mungu, kanuni yake ni unakwenda kudumbukia mwenyewe, kwa maana yeye ana ulinzi wa kiungu.
Hey. Hey, ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu mwenye ulinzi wa kiungu aliyempokea Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yake, akatembea katika neno lake.
Yesu Kristo. Ndio.
Ukichimba shimo arebeseketamakata, liwe futi 2, liwe futi 3, liwe futi 4, nataka nikuhakikishie mchana wa leo unadumbukia mwenyewe.
Hey. Hey. Ndio. Ndio. Hey. Leo. Ndio. Amina.
Natangaza kwa jina la Yesu, mashimo yote arabakoseka tamakare rebeka sakatamakoriba, mashimo yote waliochimba shetani juu ya maisha yako, asimama kwa hasira, tunakwenda kuwadumbukiza wenyewe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Yote. Leo leo. Hey. Yote. Leo. Ndio, ndio. Yesu. Sasa. Jina la Yesu.
Kila mashimo, mashimo ya magonjwa, kila mashimo, mashimo mabaya, mashimo ya uovu, mashimo ya maneno mabaya, mashimo ya uzushi, haya wadumbukie wenyewe, wadumbukie wenyewe, wadumbukie wenyewe.
Yote. Kwa jina la Yesu. Yote. Ishaingia. Wote. Ndio, ndio. Jina la Yesu. Inaachia. Ndio, ndio. Kwa jina la Yesu.
Sikuoni wewe, wadumbukize umo, wadumbukize umo, wadumbukize umo, wadumbukize umo.
Yes, tayari. Kila msimu wanatumbukia kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa waliokutumia, kila roho mbaya walizokuwekea, haya wadumbukie wenyewe, wadumbukize umo, wadumbukize umo, wadumbukize umo, wadumbukize mno, wadumbukize umo kwa jina la Yesu.
Wanatumbukia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Magonjwa yote leo leo. Tayari, tayari. Wanatumbukia. Wanatumbukia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wanatumbukia kwa jina la Yesu. Leo leo. Yesu aliye hai. Ndio.
Mimi naomba uketi.